Karibu tena kwenye chaneli yetu ya Peninah Afya. Na leo tunaenda kutatua changamoto za wanawake wengi wajawazito ambao mmekuwa mkijiuliza maswali mengi zaidi, lakini mojawapo ni swali ambalo linauliza kwamba je, kutokunywa maji ya kutosha kwa mama mjamzito inaweza ikasababisha madhara, na je, kuna faida yoyote ambayo mwanamke anaweza akaipata? Okay, kaa na mimi na leo tutazungumzia jambo muhimu sana kwa afya ya mama mjamzito, kunywa maji ya kutosha. Watu wengi hudharau kunywa maji ya kutosha, lakini kwa mama mjamzito maji ni muhimu zaidi. Unahitaji kunywa maji mengi sana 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 kwa afya yako na kwa maendeleo ya mtoto aliyeko tumboni. Lakini swali la leo kama nilivyowaambia ni madhara gani ambayo yanaweza kutokea kwa mama mjamzito endapo hata kunywa maji mengi ya kutosha. Hebu tuangalie kwanza baadhi ya madhara ambayo mwanamke unaweza kuyapitia au kuyapata kama hautakunywa maji mengi kipindi cha ujauzito wako. Madhara ya kwanza ni upungufu wa maji mwilini. Na hii ni zaidi ya madhara au ni changamoto na ni tatizo kubwa. Na mama mjamzito asipokunywa maji ya kutosha anaweza kupata upungufu wa maji mwilini. Hali hii inaweza kusababisha uchovu, kizunguzungu, lakini pia maumivu ya kichwa na wakati mwingine kuzimia mara kwa mara. Ni mbaya zaidi sana. Unatakiwa kunywa maji mengi ya kutosha. Lakini madhara ya pili ambayo tutaangalia siku ya leo ni kuongezeka kwa maumivu ya kichwa sana. Kama nilivyowafundisha kwenye video ya hapo juu, niliwafundisha madhara ambayo yatatokea wakati usipokunywa maji na uko na ujauzito. Lakini ukosefu wa maji mwilini unaweza kufanya mama mjamzito apate maumivu ya kichwa mara kwa mara. Tumeshajifunza ni vitu ambavyo unahitaji kuvijua kipindi uko na ujauzito ili uweze kuviepuka na kumlinda mtoto wako tumboni apate kuwa imara na afya njema pale ambapo atafikia hatua ya kujifungua. Lakini madhara ya tatu ni hatari ya kupata maambukizi ya njia ya mkojo. Kunywa maji kidogo kunaweza kuongeza hatari ya kupata maambukizi kwenye njia ya mkojo, ambayo ni tatizo linalowapata wakina mama wengi wajawazito. Na utakuta mama mjamzito pale anapoanza kupata ujauzito, alipoanza kupata ule ujauzito wake atapata UTI, mafangasi, ma PID. Ni changamoto kubwa na ni hatari zaidi kwa wewe mama ambaye umeilinda mimba yako au unahitaji kupata mtoto. Lakini madhara ya nne ni kuvimbiwa, constipation. Ni mbaya zaidi kwako kwamba ukosefu wa maji mwilini unaweza kufanya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula usifanye kazi vizuri na ukasababisha matatizo makubwa ya kuvimbiwa. Lakini madhara ya tano ambayo nitawafundisha siku ya leo ni kupungua kwa maji yanayomzunguka mtoto tumboni. Na maji mwilini kwa mama mjamzito huhusiana pia na kiwango cha maji ya uzazi yanayomzunguka mtoto akiwa tumboni. Lakini upungufu wa maji mwilini unaweza kuathiri mazingira ya mtoto pia yasiwe sawa. Na madhara ya sita ambayo kwa siku ya leo tutayangalia ni uchovu wa mwili, kukosa uchungu, kukosa nguvu. Maji husaidia mwili kufanya kazi vizuri, na mama mjamzito asipokunywa maji ya kutosha anaweza kujisikia udhaifu na kuchoka haraka. Sasa hebu tuangalie faida za kunywa maji ya kutosha kwa mama mjamzito. Faida ya kwanza ni kusaidia kuzuia upungufu wa maji mwilini, kama nilivyoambia hapo juu. Lakini faida ya pili ni kusaidia kusafisha virutubisho kwa mtoto. Maji husaidia kusafisha virutubisho muhimu kwenda kwa mtoto ambaye yupo tumboni ili akue vizuri zaidi. Na faida ya tatu ni kupunguza hatari ya maambukizi ya njia ya mkojo, imeshafundisha pale juu. Lakini faida ya nne ni kusaidia kupunguza kuvimbiwa, nimeshafundisha hapo juu pia. Lakini faida ya tano ni kusaidia kudhibiti joto la mwili. Mwili wa mama mjamzito unahitaji kudhibiti joto lake la mwili. Maji husaidia katika mchakato huu kwa mama mjamzito. Lakini faida ya sita ni kupunguza uchovu. Mama anayekunywa maji mengi ya kutosha mara nyingi huwa na nguvu zaidi zaidi na mwili wake hufanya kazi vizuri. Hii itamsaidia mama kuwa yuko huru, kukojoa vizuri, lakini pia hata ngozi yake itakuwa iko kwenye hali nzuri zaidi.
Kwa kuhitimisha, maji kwa ujumla ni muhimu sana kwa afya ya mama mjamzito na mtoto aliyeko tumboni. Unashauriwa mama mjamzito kunywa takribani hata glasi 8 hadi 10 kwa siku, ambayo itakusaidia kukupa afya njema wewe na mtoto wako.